Hizi ni habari za uchumi ndani ya Uchumi Zone. Karibu sana. Shirika la Posta Tanzania limezindua huduma mpya inayotambulika kwa jina la Posta Mlangoni. Na biashara ya barafu katika eneo la Isiolo nchini Kenya imenoga tu kufuatia uwepo wa msimu wa kiangazi. Azizi Kendamba yeye ameandaa mkusanyiko huo wote na taarifa inasomwa na Roda Kimati.
Ni wafanyakazi wa shirika la Posta Tanzania wakianza safari ya kusafirisha barua kupeleka katika maeneo mbalimbali ya makazi ya watu. Ni mfumo mpya unaotambulika kwa jina la Posta Mlangoni, ambapo kila mwananchi sasa atapelekewa kifurushi, taarifa au bidhaa zilizotumwa kwa kupitia ofisi za posta. Fortunatus Kapinga ni posta master mkuu wa shirika la Posta Tanzania, anabainisha faida za huduma hiyo.
Zinasaidia kumwaminisha kwamba yeye ni kweli mtu ambaye anaishi kama yuko Bunju, kwa sababu ataingia kwenye mfumo na kucheki na kugundua kwamba kweli katika anwani ile aliyokaa pale ni mtu fulani, na kwa hiyo anaweza akaendelea na transaction kwa ajili ya kumtumia huduma hiyo.
Uzinduzi wa leo unaliwezesha shirika la Posta Tanzania kuanza rasmi kutumia muundombinu wa anwani za makazi na postcode katika miji ya Dar es Salaam, Arusha na Dodoma.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema serikali itaendelea kuhakikisha mfumo huo unakuwa rafiki zaidi kwa wateja wa huduma za posta.
Kwa sababu zoezi hili ni kwa faida yetu. Na inawezekana ukasema ya kwamba mimi situmii barua, kwa nini hangaike na mambo ya posta? Shirika hili limekusaidia ya kwamba unaweza ukanunua kiatu kwa njia ya Instagram, lakini ukaletewa wakadeliver watu wa posta nyumbani kwako kiatu chako.
Biashara ya barafu katika maeneo mbalimbali nchini Kenya imenoga wakati wa msimu wa kiangazi unaokamilika wiki hii, kulingana na watabiri wa hali ya anga. Wafanyabiashara hao wamedai kuingiza hadi shilingi 2,500 kwa siku kutokana na mauzo ya barafu ya kukata kiu. Baadhi ya maeneo yaliyoshuhudia joto kwa wingi ni pamoja na Isiolo, Moyale, Marsabit, Mombasa, Kwale na Malindi, kama wanavyobainisha wateja hawa wa barafu.
Tunakula hivi vitu juu unaona hii barafu, kwa sababu unaona sasa jua imewaka, na kulingana na hali ya anga hivi majuzi, wataalamu walisema kwamba watu kwa njia moja au nyingine waweze kujichunga, kujitunza kutokana na miale ya jua.
Kuanzia mwezi huu, wabashiri wa hali ya anga wametoa tahadhari kwa Wakenya kujiandaa na shughuli za kilimo, kwani mvua ya kutosha inatarajiwa kunyesha katika maeneo mengi ya nchi.
Unanunua viatu vyako kwa Instagram, alafu shirika la posta wanafanya delivery mpaka mlangoni kwako. Na huo ndio mwisho wa uchumi ndani ya Uchumi Zone. Tupa Tupa Andrea yuko hapa kwa ajili tu ya kushika mkono, halafu akutembeze viwanjani na atakamilisha habari usiku wa leo.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.